Na mtazamaji, hofu, wasiwasi na maswali yaibuka kutokana na ukimya wa Uhuru wa muda mrefu. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kutokuwepo kwenye ulingo wa kisiasa mara baada ya uvamizi wa nyumba ya mwanawe hadi leo kumezua maswali. Rais huyo wa zamani alionekana kwa Karen mara ya mwisho alipokuwa akihutubia wanahabari kwa kuhangaisha familia yake, lakini amenyamaza. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mark Bichachi anaeleza kuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta huenda alikimbia nchi, lakini kwa siri ili kuepusha unyanyasaji wa serikali. Ana maoni kwamba uvamizi wa nyumba ya Mama Ngina, Northlands na Sun ulidhihirisha wazi majaribio ya serikali ya kumdhuru. Nikirejelea chapisho la Taifa Leo, kimya kirefu cha Uhuru chazua maswali. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta hajaonekana nchini Kenya tangu kutangazwa kwake kwenda Uingereza. Rais huyo wa zamani alisafiri na familia yake wakiwemo watoto wa kiume na wa kike ili kuwalinda. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta hapo awali aliweka wazi kwa vyombo vya habari kwamba atatumia njia zozote alizonazo kulinda familia yake. Inavyoonekana, rais wa zamani Uhuru Kenyatta aliamua kuikimbia familia hiyo na zaidi kuhakikisha wako salama badala ya kuwaweka Kenya. Naam, shiriki mawazo na maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa chaneli hii.